Shabani Salum, mjukuu wa Bi Amina Huseni, mlemavu wa viungo asiyejiweza kwa lolote. Umri wake ni miaka 14. Alistahili kuwa shule lakini haijawezekana. Alizaliwa akiwa mzima kabisa, akapatwa na ugonjwa wa degedege. Wazazi wakahimizwa na jamii wamfushe kinyesi cha tembo, na kweli wakafanya hivyo bila matokeo chanya. Shabani akapelekwa kwa waganga wa kienyeji lakini hakupona, na mwisho ikawa ni maombezi. Wakaombewa mpaka wakaishiwa sadaka. Wakamrejesha Shabani nyumbani wakisema Shabani ni wa hivi hivi, acha mapenzi ya Mungu yatimie.
Mtu ukiwa unamuona huyu hafai, utamjua sisi ni wazazi, utaona dalili zake. Tuliona huyu kawa ndio wa hivi mlemavu.
Kwa hiyo hospitalini hamkuwahi kwenda?
Hospitali siwahi kwenda mimi.
Mlemavu anaelelewa na bibi yake. Baba alimfukuza mama baada ya mtoto kupata ulemavu. Ndoa ikaparaganyika na mama akaolewa na mtu mwingine, mjukuu akalelewa na bibi. Shabani amelala hapa kwa muda wa miaka 14 sasa. Watoto wenye matatizo kama ya Shabani ni nadra sana kupata haki yao ya msingi ya elimu, lakini kwa Shabani mambo ni tofauti. Kila siku ya Ijumaa kuna wageni wake maalum.
Karibu walimu wangu, karibu, karibu, karibu.
Shabani yupo?
Yupo, karibuni.
Shabani!
Hawa ni walimu wa watoto wenye mahitaji maalum kutoka shule ya msingi Sayuni, na Shabani anazifahamu fika nyuso na sauti zao.
Weka tano, weka tano, weka tano. Kikubwa anachohitajika kufanyika hapa ni mazoezi. Fanyiwe tu mazoezi ya kawaida, lakini pia mnacheka cheka naye tu hivi na kuongea naye. Mazungumzo makubwa tunazungumza na anayemlea. Mambo, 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 mambo.
Bi Amina anaamini maisha bila walimu hawa yangekuwa magumu zaidi, kwani hakuna ajualo, kuanzia masomo mpaka mazoezi ya viungo.
Sababu mimi hapa nilipo sina uwezo wowote, uwezo na watumaini walimu wangu. Nikipata shida yoyote watanisaidia. Bila kuwaona mimi nitawatembelea. Nikipata shida yoyote, nyinyi ndio wenye kujua.
Jumla ya watoto 18 wenye hali kama ya Shabani wamesajiliwa kama wanafunzi wa shule ya msingi Sayuni hapa mjini Manyoni mkoani Singida. Mwalimu Jamila Saidi huwatembelea mara kwa mara nyumbani kwao kuwapa mafunzo na mazoezi. Idadi hiyo ikiifanya shule ya msingi Sayuni kuwa na jumla ya wanafunzi 54 wenye mahitaji maalum. Kusajiliwa kwa wanafunzi hao ni utekelezaji wa maelekezo ya serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha walimu wanawaandikisha shule watoto wenye mahitaji maalum. Serikali kwa kushirikiana na wananchi tayari imejenga bweni maalum shuleni hapa kwa ajili ya kuwawezesha watoto hao kuishi eneo la shule.
Maana watoto hawa kitendo cha kurudi nyumbani ni mazingira hatarishi. Kwa serikali na wadau wameona upo umuhimu mkubwa sana wa kujenga mabweni ili watoto hawa wapewe mafunzo na masomo yao ya kujenga stadi kwenye maisha, lakini elimu ambayo itawafanya waweze kuishi katika dunia hii kama wanafunzi wengine wakiwa katika mazingira ya shule ya bweni.
Watoto 185 wenye mahitaji maalum wamesajiliwa katika shule mbalimbali za halmashauri ya mji wa Manyoni.
Ya I ndio E, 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 E.
Hapa Sayuni, hili ndilo darasa la wanafunzi 36 ambao mbali na stadi za maisha, lakini upendo ndilo somo kuu wanalofundishwa kwa vitendo, kwani hicho ndicho wanachokikosa kuanzia nyumbani hadi kwenye jamii zao.
Kwa sababu wengi kwanza wanatoka kwenye mazingira ambayo sio rafiki, yako duni, lakini pia hata akiwa ametoka kwenye hali nzuri kwenye ile familia, wazazi wana kawaida ya kuwatenga, huyu naye, huyu, lakini sisi tunawakumbatia watoto wetu, tumewafanya rafiki zetu, yani ni watu wetu wa karibu na ndio faraja yetu kama walimu. Haya, Justine, anza kutuhesabia.
Stadi za kuandika, kusoma na kuhesabu sasa wanazimudu vyema kwa ngazi yao.
16, 17.
Hili linastahili pongezi bila hata kupepesa macho.
Asante, tumpigie makofi Justine. Unapopata mtoto wa aina hii, aidha awe slow learner, lakini unatakiwa kwanza umweke mbele ya darasa, lakini pili unapofundisha lazima umfuatilie pale alipo kila saa fulani, ukimtaja kwa jina, fanya hivi, ukimtaja kwa jina. Hata ukitoa kazi, wa kwanza kumfuatilia ni yule ambaye kidogo unamuona uwezo wake ni mdogo, msogelee karibu, mwelekeze kwa karibu. Alafu tatu, mpe muda.
Kama hao umewapa labda dakika 30 kufanya zoezi lako, basi yeye muongezee muda ili aweze kufanya vizuri zaidi.
Tunaporejea kwa Amina, maisha ni ya uchochole, umri nao ni wa machweo. Ni mwenye furaha kuwa sasa anauona usawa katika sekta ya elimu. Ingawa Shabani haendi shule, lakini angali akifaidika na elimu ya msingi katika mazingira yake ya nyumbani. Asante kwa ofisi ya Rais TAMISEMI kuhimiza elimu maalum kwa makundi maalum.
Elimu msingi, malengo yametimia.